Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Nafikiri tunaosali hapa Kizota, tunaoabudu hapa Kizota, wengi wananifahamu, na mara nyingi nilikuwa nikitoa shuhuda zangu jinsi ninavyoendelea kutendewa na Bwana Yesu Kristo. Ninamshukuru sana Yesu wa Ekaristi. Mimi mwaka jana Kwaresima kama hii sikuiona kabisa. Niliugua magonjwa yasiyoeleweka kweli, kwa sababu sielewi. Nilipata tu kichomi cha ghafla kwenye mbavu, kapelekwa hospitali ya mkoa General. Yaani jinsi siku zinazidi kwenda ndipo nilikuwa nakuwa na hali mbaya, lakini wanachunguza hawaelewi chochote. Nikawekea oxygen siku mbili, lakini hali ikawa bado ni tete. Basi nilikuwa napelekwa Benjamin Mkapa kwenye vipimo, alafu narudishwa huko General. Nimepelekwa mara mbili, mwishowe kama kuna hamishia Benjamin Mkapa. Kufika kule, yani jinsi unavyozidi kwenda magonjwa yanaongezeka. Nilikuwa na shida ya mbavu na uma moyo, baadaye nikaanza kusikia nikageuka kuwa njano, baadaye naomba mnisamee, nikaanza na kublidi na umri mkubwa, baadaye ngozi ikaoza. Ilioza kabisa, wale majirani zangu walishuhudia. Ilioza kabisa kama ngozi ya mnyama. Basi madokta wakawa wanahangaika, ndugu zangu wote wakaja, kutoka dada zangu ndugu zangu wote wakaja, hawaelewi. Wakifuata dokta huyu watakataka kumuhonga, mama ana nini, lakini wote bado tunahangaika, hawaelewi. Hali iliyokuwa nayo, kila mtu anasema la kwake, anasema kansa ya kizazi, maana tu ya watu, mwingine anasema ana kansa ya ngozi, mwingine anasema kila mtu anasema ya ngozi, anasema ana ukimwi. Yote ni mtano. Nilikuwa na kilo 99, nikabaki na kilo 60. Basi katika kuhangaika huko kuja kunisaidia kuniombea, lakini ndugu zangu walijua kama mimi nakufa kabisa, yani walikuwa wanakata tamaa kabisa, wakifukuza wadi wanalala kwenye mabenchi nje, wanakajua asubuhi hawatanikuta. Lakini mimi kila siku nilikuwa nawaambia kwamba nitapona, lakini kwa sasa nitaponaje? Kwa sababu sijui ni kitu gani. Wamenitibu tu pale havikueleweka. Yaani ngozi kazidi kuoza kabisa, imeoza. Ilifikia hatua pale kitandani kwangu ninapolala wodini, ninajikuna usiku kama umetandika carpet chini, ukiamka asubuhi ngozi tupu. Mpaka kuna siku nikaamua, nikaona naona yu daktari akiingia pale anakumbana na mangozi chini pote, mangozi matupu, yaani najikuna kama mdudu. Basi mimi nikaamua asubuhi nikachukua tishu nikaanza kuyakusanya yale mangozi, nikakusanya mangozi yale yote nikaacha kwenye shuka, nikaenda kuyamwaga bafuni. Kumbe zile ngozi bwana ni kama ngozi ya samaki. Yalipopata maji yakawa kama nyama. Kaja mhudumu pale akaanza kuogopa. Nikamwambia bwana, ni ngozi zangu mama, usiogope. Hali ndio ilikuwa hivyo. Yaani watu walikuwa wakiondoka jioni ya leo, kesho hawajui kama watanikuta. Mpaka na watu wananiambia kwamba walikuwa na sura ya mauti kabisa. Sura yangu ilibadilika kabisa, ikawa sio mimi kama hivi unavyoniona. Kwa sababu mara baada ya kuruhusiwa kuja nyumbani, sasa si hatuoni chochote. Wanaeleza watoto wangu wamehoji madaktari, lakini sasa kwa mama yako hatuoni ugonjwa wote, lakini naumwa sana. Yaani ninaumwa kubebwa, kuogeshwa, siwezi chochote, sielewi chochote. Basi ikabidi tu waniruhusu sasa kuja majibu. Kwanza wakataka kufanya operation. Ili tu yani waone, kwa sababu nimeingia kipimo vitu, nimeingia kipimo cha RMI kwa mara ya mwisho, ninasukumwa. Yaani kipimo cha kitanda siwezi, nafanya kusukumwa tu naenda pale. Kwanza tu kama nitatoka. Nimekaa dakika 45 nikatoka. Nimeingia RMI mara tatu ile ya kuingia mwili mzima ile. Wanacheki kichwa, wanacheki kifua, kigo kimoja kimoja, lakini hakuna. Lakini ndugu zangu ukiwa daktari kumuuliza sasa hatuoni kitu. Basi wakaruhusu kuja nyumbani. Kufika nyumbani ilikuwa vimezidi. Yaani nikaanza kuanguka na koroma. Ngozi inaendelea kuoza. Na ngozi kutibiwa kwa wameshindwa. Ndio nyumbani mpaka mafuta mazito na koroma, nikaanguka na koroma, watu wanakimbizana pale. Lakini wewe unanishauri mshikilie Yesu wa Ekaristi. Na mimi moyoni mwangu sikuwa na hofu ya kufa, sijui kwa nini. Watu wanasema mbona kuna sura ya mwisho ya kufa? Mimi nilikuwa sina hofu ya kufa. Lakini mara nyingi namshukuru Baba Padri ambaye mara nyingi anatusisitiza twende kwenye chumba cha kitubio sana. Kitu kidogo tu chumba cha matubio.
Hicho kitu hicho naona ndio kinaona kinisaidia sana. Nilikuwa si hofu. Lakini ndugu zangu watoto wangu wanalia, wakuja pale wanalia mpaka wanatolewa nje. Basi nimeugua pale nyumbani kwa muda mpaka siku ninakuja kanisani kwa mara ya kwanza hapa baada ya kuugua sana. Hamna mtu aliyenijua, mpaka na wanajumuiya wenzangu walikuwa wananipita. Mpaka nikashuhudia pale mimi ni fulani hivi na hivi, ndio watu wanajua kama ni yule mama, kwa sababu mimi kanisani nakaa mahali pamoja tu, sihami mara nyingi. Basi nimeenda hivyo, nimenaugua tu ngozi na taratibu taratibu. So nikasema hivi, sasa mbona si ugonjwa siujui? Kwa sababu kuna kaka yangu mmoja alinipigia simu, daktari anamgombeza, dada yangu anaumwa, mbona mnamficha ugonjwa? Wakaitwa, najua kuna wakati kusemwa. Sasa kumficha mgonjwa ugonjwa wake, kwa sababu hapa Mkapa kuna vitengo vyote. Angekuwa na ukimwi, tuliona kitengo cha ukimwi. Angekuwa na TB, hatuoni chochote, lakini watu kwa hawaamini. Mimi nilikuwa sina hofu lakini kabisa. Wala nisoni kama natoa, lakini nilikuwa ninaumwa, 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 walionishuhudia waliona. Basi katika kukaa siku nikasema naendelea kwenda kliniki, nitakwenda kliniki na niona, mwongozi ananiona, nani ananiona. Nikamtafuta daktari. Daktari mwingine kabisa wa magonjwa ya ndani, simfahamu. Nikamwambia mimi niliumwa sana nikalazwa hapa, lakini mpaka leo hii sielewi kinachoniuma, sielewi niliumwa nini. Basi siku hiyo kuna mifumo, akakliki pale, mifumo vikaanza kuja pale, mifumo vikaja, akaenda nisomea alemu ya kwanza, aliangalia kichwa, alemu ya pili, mpaka kile kipimo cha mwisho alikuwa na vitu vya tumboni, figo, sijui nyongo, mpaka na saizi zake akawa nisomea, lakini kulikuwa hakuna chochote. Kwa kweli mpaka sasa hivi mimi najua ni Yesu wa Ekaristi ndio aliyeniponya kupitia Baba Padri kwa mafundisho yake hapa kanisani, kusameheana, kusali, hasa kutubu. Sasa hivi mimi najiona niko kwenye chupa ya plastiki, nimo mle ndani kuna maji, hata akija adui kudonoa pale hawezi kunipata. Tumsifu Yesu Kristo.